Watu wanasema ati wao hii serikali itakuua. Sisi wote ni marehemu watarajiwa. I want to tell William Samoei Ruto, wale Raila Odinga ameenda kimwili, lakini spirit ya Raila Odinga yuko kwa wananchi, haiwezi enda. Nataka niambie Ruto, wapiga kura, wewe haukuwa unapigana na Raila Odinga, ulikuwa unapigana na raia, na raia ndio wako. Nataka nikuhakikishie wewe Ruto, mimi kama Nuru Okanga niliongea hapa jana na bado ninaongea. I'm ready to deal with Ruto without fearing. I'm ready. And Mr. Speaker, watu wanasema ati wao hii serikali itakuua. Sisi wote ni marehemu watarajiwa. Ni venye hatujajua sanduku yetu ni ya lini na siku yetu ni siku gani. Hata yeye mwenye ako kwa power, huyo Ruto, huyo Ruto huyo, kwani atapasuliwa mbao? Kama Raila Odinga amekufa, hata kila mtu you are going to die. Sema you are going to die.
Hapa na upige kelele, ukose kupiga kelele, we don't care about it.
Mwalimu, achana hiyo.
Mr.
Sema kulikuwa na
Speaker, what I'm saying, tulikuwa na mada ambazo zimeletwa pale kwa floor of the house, Mr. Speaker, and we have them down, Mr. Speaker. About the state of the nation of this country, what you heard from the president, Mr. Speaker. That's what we are discussing here. Wewe the moment unakuja kuambia watu wengine, unakuja kutusi members wengine vile amevaa longi tano, sijui vile afendani, unataka kufurahisha watu. Let us debate, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the point of information ni kwamba bunge la mwananchi ikuwe ya Jacaranda, ikuwe ya Jeevanjee, Mr. Speaker, imeheshimiwa sana by the government of Kenya, Mr. Speaker. Whatever needs to be discussed in this bunge, Mr. Speaker, wacha ikuwe kitu touchable, ikuwe kitu ambayo mnasikiza, ikuwe mambo ya sarakasi. Ukitaka sarakasi, enda kando, pigia sarakasi yako ya kufurahisha watu.
Nuru, tulia hapo, tulia. Oda, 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 oda. Oda, oda, oda. We bwana, bwana, kama unaona mtu anaongea kitu yenye kufurahisha, nyamaza tu. Pay time. Sababu kuna watu wa one term na two term. Kama huwezi entertain mtu yoyote hapa, wewe nyamaza tu uende. But remember, Nuru ako tu right. Tulia wewe. Nuru amesema ya kwamba the president amemake economy ya hii nchi imekuwa mbaya. Kulingana na yeye, economy imekuwa mbaya hadi member anavaa nguo ngapi? Na ukweli ni kwamba huyo member vile mimi nimemuona ako na more than two longi. Yeye ako sawa, yeye anaongelewa. Yeye anaongelewa. Yeye na ako na right ya kujitetea. Ako na right ya kujitetea. Ako na right ya kujitetea.
Mr. Speaker, kama Nuru, Mr.
Yes, tuoni hapo.
Nuru, wewe unasema nimevaa longi tano. Kumaanisha mimi niko na pesa nimenunua malongi mingi. Lakini sijavaa, hapana, sijavaa longi tano. Sina longi.
Ukiangalia hapa ni umevaa vinyasa, sio
Sina longi tano. Hapana, sio vinyasa. Wewe uko na boxer? Hauna boxer?
yangu ndio hii. Wewe toa yako. Mr. Speaker, nataka ni summarize watu wengine waongee kwa sababu imebaki dakika kidogo wafunge bunge. And Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimesema Ruto ameongea about economy, na hiyo ni mada niko kwa floor. Mr. Speaker, kama akili ya masomo imekushinda kutumia, tumia ya kuzaliwa. And Mr. Speaker, mwalimu venye aka hapa, yeye ni mwalimu alimaliza 202 TTC na akapata digrii yake ama diploma yake kutoka 202. Ruto akiingia kwa power, yeye ana support Ruto, Amebenefit aje na hana kazi, ako nje? Tunamtetea yeye apate kazi. Mr. Speaker, nikimalizia nataka ni summarize na hii kwa sababu hii iliniuma sana na bado niko na kidonda. Mr. Speaker, nilisikia uchungu sana William Samoei Ruto akiwa pale Kakamega akisema ya kwamba ati mwenye angeng'ang'ana na yeye amekufa, ameenda. Huyo ni Raila Odinga. Ati hao watu wengine wenye wamebaki hawana ajenda na hawana akili, atawamalizia asubuhi. And Mr. Speaker, leo nimechukua nafasi yangu. Sijaipenda Ruto akiongea, lakini leo mimi kama Nuru Okanga nimechukua nafasi yangu kwa nyumba yangu, nikalala kwa kiti mzuri, nikafungulia TV, nimeangalia ile kizungu Ruto alimechapa. Niko sure kwa hiyo kizungu, hata kama sisikii kizungu sana. Mr. Speaker, mimi Nuru Okanga nawaambianga kila siku, kizungu mimi nasikia, lakini kuongea ndio shida. Mr. Speaker, hapa Kenya wale wasomi wamesoma hapa Kenya, yule mtu anaweza nisengenya tu ni kutoka kule US, ile kizungu ya mapua. Lakini hapa Kenya hawa majokopai wa university hapa Nairobi University hamwezi nisengenya mimi. Najua kizungu mzuri, kuongea ndio shida. Na mimi naendelea kujifunza English. Mr. Speaker, najifunza English kuongea, si kusikia. Kusikia nasikianga, kuongea tu ndio sasa najaribu. Na pia kizungu,
Ona Nuru amesema hawezi ongea, kusikia nasikia.
Mr.
Shida yenu ni gani tena?
Speaker, kizungu sio lugha yetu, ni ya lugha ya watu wa Amerika huko. Walileta tu tujifunzie hapo. But lugha ya taifa ni Kiswahili. Kenya tuko na lugha mbili, lugha ya mama na Kiswahili. Hawa wazungu, hii kizungu mingi ni ya wizi, ndio mnatumianga kuibia watu. Na nimejua Mr. Speaker, venye Ruto ameaddress inji, kwa hiyo kizungu yake kubwa, hiyo mambo yote kizungu milioni 1, uongo ni milioni 10 hapo ndani. Mr. Speaker. Hadi Mr. Speaker, Ruto
Amesema nini? Ruto amesema nini?
amehutubia nchi na Ruto mmoja.